Kimya, atasimama katika nchi. Kwa lugha nyingine ni kwamba atajifunua, hata wanaonidharau watamuona. Atajifunua, wasionielewa watanielewa. Watajifunua, watajua ya kwamba siko peke yangu, niko pamoja na Bwana. Ndicho nachotaka siku ya leo, wakati tunaingia kwenye somo letu la kwanza, elimu ya ukuaji, hakika ya kwamba mtetezi wetu yuko hai. Tunayemwamini, tunayemwabudu si wa kufikirika, yuko hai. Na kama yuko hai, anazitenda kazi zake. Na asubuhi ya leo atatenda kazi kwenye ibada hii. Asubuhi ya leo nina uhakika naye ataponya wagonjwa. Asubuhi ya leo nina uhakika naye atatubariki, atatuinua, atatujaza nguvu, maana yupo kutuhudumia. Tikisa mtu mwambie, acha kuwaza nyumbani, yuko atakayekuhudumia. Mtizie, gharama ya kwenda mbinguni haina tozo wala haina miamala. Miamala ya kwenda mbinguni ni damu ya Yesu Kristo, naye amekwisha kamilisha. Ndio maana Biblia inasema tumelipiwa deni, hatudaiwi tena. Kama shetani anakudai chochote, wewe mwambie shetani, mtetezi wangu yuko hai, wakili mwaminifu yuko hai. Chochote unachonidai, mdai Yesu, ninajua niliyemwamini. Sijui kama unamjua. Cheki mwenzako mwambie hivyo, una uhakika na yeye uliye naye? Unajua kama una mtu asiyeaminika unakaa kwa mashaka mashaka. Kama uliye naye unajua huyu alishawahi kupigwa, hata usimtegemee kukutetea. Hajaelewa huyo ndugu yako huyo. Mwambie kama unayemtegemea kadundwa, mwambie huna uhakika wa usalama wako ukiwa naye. Mwambie kama ambaye unamtegemea naye kashindwa, usiutegemee kushinda. Ndiyo maana tuliye naye ameshinda, tuna uhakika kuwa naye kwamba tutashinda. Hatuna mashaka na ushindi kwa sababu tuliye naye alikwisha shinda, tuliegemea kwake ameshinda. Hivyo lazima nasi tuwe na uhakika wa kushinda. Kama unaona mwenzako amezubazuba kama vile aliye naye kashindwa, mwambie naweza nikakueleza habari za aliye naye. Yamkini achana na huyo aliyezubaa, achana na ambaye anaonekana kashindwa, chukua aliyeshinda, ni Yesu Kristo. Sema amen. Enzi za uhai wake anayafanya hata sasa katika ulimwengu wa roho. Alitembea kwa nguvu na bado nguvu zake zipo. Oh, nikipiga mahesabu ya watu waliokufa wakazikwa, kaburi lake pekee ndilo ambalo halina mzoga wala mifupa, halina chochote kule, maana mauti ilimkataa. Ameshinda kifo na mauti. Uwe na uhakika, hata sisi amesema atatufufua. Hivyo kama una uhakika na huyo, huna sababu ya kuzubaazubaa, huna sababu ya kuogopa ogopa. Twajua tutamuona siku moja. Uwe na ujasiri katika mambo ya Mungu. Sema amen.